Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Unajua kuna dakika 3 za kuuliza alafu 5 za kujibu. Unajua vitabu vya Mungu kuvijua unakuwa huna wasiwasi na mtu yoyote katika dunia hii. Na maswali yangu mimi huwa simple. Sasa nauliza swali dogo, alafu angalia. Angalia mtu anakuja na Biblia hapa ya Kiarabu. Swali langu mimi dogo tu. Mwanzo 12:1-2. 12:1-2.
Naam. Mwanzo 12:1-2 nasema, Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulitukuza jina lako, nawe uwe baraka, nami nitabariki wakubarikio, naye akulaaniye nitamlaani.
Naam. Safi. Naam. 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 Safi. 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 Naam. Safi. But Mungu anasema kwenye Biblia atakayemlani Ibrahimu na yeye atalaaniwa. Swali langu kwa ndugu yangu aliyekuja akatoa mada kwamba ulisema Ibrahimu amezini. Tunaomba aya kwenye Biblia ili wewe usilaaniwe. Tunaomba aya Mwenyezi Mungu kwenye Biblia alipomwambia Ibrahimu umezini.
Aya, asante. Swali dogo sana, kama ipo nipo, haipo haipo. Mwenyekiti karibu.
Nadhani tuwekane sawa tu mwenyekiti, ya kwamba mada yetu ya leo ni kwamba kati ya Ishmaeli na Isihaka ni nani aliyekusudiwa kuchinjwa? Ndio mada ya msingi. Twende tu vizuri. Wakati walimu wanazungumza, kuna maneno ambayo yanaweza kuwa yamejitokeza, unachomeka hivi, anaingiza hivi maneno kwa ajili ya kufafanua mada. Kwa hiyo yale maneno yanayoingia katikati ya mada tusiyakuze na kuyafanya yenyewe ndiyo yabebe uzito wa mada. Kwa hiyo naomba tu labda mwenyekiti umruhusu Mwalimu Mazinge aje aulize swali lingine, kwa maana ya kwamba mada yetu leo sio nani alizini au nani hakuzini.
Shukrani mwenyekiti. Mimi nadhani kabla sijampa mwalimu wangu, sababu ya mwalimu wangu kuuliza swali kwa sababu ya utangulizi wa mada ya mwalimu wa mwanzo, ndio maana akasimama mwalimu wangu kuuliza swali. Lakini Mazinge, wewe ni mwalimu, ni profesa, ni dokta, uliza swali lingine.
Mimi siulizi swali lingine. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu gani kwamba huyu alisema Ibrahimu kazini, ionekane Ismaili mtoto wa zinaa na aliyetaka kuchinjwa ni mtoto halali. Ndio maana ya huyu mwenyekiti. Mimi mbona nauliza maswali mepesi, unaanza uoga? Simpe huyu hapo. Kasema hapa, hawa hapo hawa hapa hawa. Kasema Ibrahimu amezaa mtoto nje ya ndoa. Jamani, nyinyi wa Kristo, ukizaa mtoto nje ya ndoa umezini hujazini? Hamtaki kujibu nyie, waone hawa. Eti hawataki hata kujibu. Swali langu ni hapo hapo. Huyu kasema hivi, Ibrahimu amezini, amezaa mtoto nje ya ndoa. Hata watoto wa sekondari hawa ukiwaambia jamani, yule kazaa mtoto nje ya ndoa, watakwambia yule kazini. Swali langu, kauli yako umesema Ibrahimu kazaa nje ya ndoa. Naomba uje utuonyeshe ni aya gani kwenye Biblia Mungu alivyomwambia Ibrahimu umezini, ili yule mtoto aliyetokana na kuzini asiwe amechinjwa, awe amechinjwa mtoto wa halali. Waislamu, mmenielewa mjanielewa?
Basi wahadhiri wangu, ninadhani swali lake limeeleweka na acha nani anakwenda kujibu? Naam, mwinjilisti Eliudi, tafadhali kama umeelewa swali Moja kwa moja chukua maiki.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Raha siyo raha. Kwa mara ya kwanza leo ndivyo nimeelewa kwamba Mazinge ameishiwa maswali, kwa sababu ameuliza swali ambalo liko nje ya mada. Mada ya leo sio mtoto wa halali ni yupi. Mada ya leo, nani alikusudiwa kutolewa kafara kati ya Isaka na Ishmaeli? Bwana asifiwe. Mazinge anakuja hapa anasema anataka aya ioneshe kwamba Ibrahimu alizini, vitu viwili tofauti na mada. Sasa kwa sababu ameishiwa maswali na mimi naenda naye kama alivyokuja ili niweze kuweka mambo sawa hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jambo la kwanza, msomaji, Mwanzo 16:9.
Mwalimu 16:9 anasema, malaika wa Bwana akamwambia,
Sawa. Malaika wa Bwana anamwambia Hajiri.
rudi kwa bibi yako
Unaona, jambo la kwanza, malaika wa Bwana anamwambia Hajiri, rudi kwa bibi yako.
ukanyenyekee chini ya mikono yake.
Tulia kidogo. Mwenyezi Mungu hamwambii Hajiri kwamba rudi kwa mke mwenzako. Uelewe Kiswahili. Rudi kwa bibi yake. Kama angekuwa ni mke halali, angesema rudi kwa mke mwenzako. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, ili uweze kuelewa ni hivi. Mithali, msomaji, Mithali 19:14.
Mwalimu, Mithali 19
Mithali 19:14.
anasema,
Sheikh Mazinge, swali lilouliza ni dogo tu, wala hamna shida. Twende.
nyumba na mali ni urithi apatao mtu kwa babaye,
Nyumba na mali ni urithi apatao mtu kwa baba yake.
bali mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana.
Ehe. Hey. Mke mwema mtu hupewa na nani?
Na Bwana.
Swali, Hajiri alipewa na Ibrahimu na nani? Alipewa na Sara, sio Mungu. Bwana asifiwe.
Amin.
Ndio maana Mwenyezi Mungu anamwambia nabii, anasema katika Mwanzo 16:1. Soma hiyo.
16:1.
Mwanzo 16:1.
Basi Sara mkewe Abrahamu hakumzalia mwana, naye alikuwa mjakazi, naye alikuwa na mjakazi Misri, jina lake Hajiri.
Aha. Aha. Sawa. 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 Aha.
Sarai akamwambia Abrahamu,
Sarai ndiye anatoa pendekezo kwa Ibrahimu.
basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae,
Basi sasa Bwana nimemfunga tumbo nisizae.
umuingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwa yeye.
Aha. Basi tulia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sarai ndiye anamwambia Ibrahimu, nenda kwa mjakazi wangu, sio Mungu. Ndio maana Mwenyezi Mungu alipokuja baadaye anamwambia katika Mwanzo 17:1 na 2. Turudi pale.
Anasema Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu
Ndio. Abraham. Sawa. Hiyo ni 17:1, twende.
akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu.
Kamwambiaje? Mimi ni Mungu Mwenyezi. Ehe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika 16, aya sura ya 16, Ibrahimu ameisikiliza sauti ya Sarai. Mwenyezi Mungu akamrudisha, ndipo akamwambia Ibrahimu katika sura ya 17, nenda mbele yangu ukawe mkamilifu. Mwenyezi Mungu akamkamilisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Sheikh Mazinge, iko hivyo. Sababu ya Mungu kumwambia nenda mbele yangu ukawe mkamilifu ni kwa sababu hapa nyuma katika sura ya 16 amefanya kitendo ambacho ni kinyume na Mungu.
Basi muda umekwisha.
Mwenyezi Mungu na awabariki.
Amina. Bwana akubariki sana kwa majibu hayo mazuri kabisa. Bila shaka Mazinge ameelewa na hatakuwa na swali la nyongeza.
Haya.
Niombe Sheikh Mazinge, mimi ndo nakupa ruksa kuongeza swali, sio mwenyekiti upande wa pili. Karibu babu tena.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Unajua mtu ukiwa mtaalamu wa kuuliza na ukijua kwamba mtu ulichomuuliza hajajibu, haina haja kumfuata, haina haja. Anasema hivi, tauliza swali. Anasema yule aliyetoa amri ni Sara, lakini kasahau Mungu anasema kila akwambialo Sara msikilize. Umeona? Umeona mwenyekiti? Unajua kuna maswali mengine tukiwatwisha hawa tutapoteza muda. Labda niongeze nyongeza B. Mimi naongeza B. Kama kuna mtu kajua kajibiwa huko atajua mwenyewe. 16:3 Mwanzo. Haya, njoo sasa ukukuluke na hapa. Wewe si kidume. Njoo ukukuluke na hapa. Wewe ukikukuluka na mimi utaumia. Njoo na hili.
Na 16:3 nasema Sarai mkewe Abraham akamtoa Hajiri Misri mjakazi wake, baada ya kukaa Abraham katika nchi ya Kanaani katika miaka 10, akampa Abraham mumewe ili awe mkewe.
Naam. Naam. Basi swali langu, andiko hili. Baba, sikiliza swali, rudia tena. Maka atakuwa amelala atajifanya hajasikia. Rudia tena.
Sarai mkewe Abraham akamtoa Hajiri Misri mjakazi wake, baada ya kukaa Abraham katika nchi ya Kanaani miaka 10, akampa Abraham mumewe ili awe mkewe.
Naam. Awe Swali langu, andiko hili kwenye Biblia la kweli au la uongo?
Haya, mwenyekiti karibu.
Basi moja kwa moja mwinjilisti Eliudi, karibu kwa jibu la nyongeza.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Jambo la kwanza, ninapenda kumshukuru Shehe Mazinge kwa kuelewa swali na majibu. Bwana asifiwe. Ameelewa majibu yaliyotolewa, ndiyo maana hakurudia swali alilokuwa ameuliza awali. Hilo ni jambo la kwanza. Sasa amekuja kuuliza swali ambalo amesahau. Amesahau tu padogo katika majibu ambayo nilikuwa nimeyatoa. Alikuwa amesahau, ndio maana akauliza hili swali. Amesahau wapi, msomaji? Aya mbili nitazisoma haraka haraka.
Karibu.
Tunaanza na aliyoanza nayo. Mwanzo 16:3.
16:3 Mwanzo anasema Sarai mkewe Abrahamu akamtoa Hajiri Misri mjakazi wake,
Sawa. Aha. Aha. Akamtoa Hajiri Misri mjakazi wake.
baada ya kukaa Abraham katika nchi ya Kanaani miaka 10, akampa Abrahamu mumewe awe mkewe.
Sawa. Aha. Swali, huyu mwanamke anatolewa na Bwana, anatolewa na Sarai?
Na Sarai.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo jambo la kwanza, Sarai ndiye kampa Hajiri ili awe mke wa Ibrahimu. Ni Sarai, sio Mungu. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, msomaji, Mithali 19:14.
19:14
Maana wanadamu hutoa na Mungu pia hutoa. Sasa utafuata ya mwanadamu ama ya Mungu? Twende pale. Soma hiyo.
anasema 19:14 anasema nyumba na mali ni urithi apatao mtu kwa babaye, bali mke mwenye busara
Aha. Sawa. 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 Bali mke mwema, sikiliza Mazinge, mke mwema mtu hupewa na Bwana, sio mwanadamu mwenzako.
mtu hupewa na Bwana.
Sasa wewe kama unapewa wanawake na mwanadamu mwenzako, huyo sio mke mwema. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mke mwema anatoka kwa nani?
Kwa Bwana.
Nadhani umeelewa. Sasa ngoja twende kwenye hoja ya msingi. Hata hivyo tunahangaika na swali ambalo liko nje ya mada. Aya inasema Isaka ndiye aliyekusudiwa kutolewa kafara. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msemaji, twende Mwanzo 22:1.
Ndio. 22 Mwanzo. Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia,
Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu.
Ibrahimu, naye akasema, mimi hapa.
Ibrahimu akasemaje? Mimi hapa.
Akasema, chukue mwanao,
Kasemaje? Umchukue, sikiliza vizuri wenye kusikia Kiswahili. Umchukue mwanao, nani?
mwana wako wa pekee, umpendaye, umpendaye Isaka.
Nani? Nani huyo? Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umchukue mwanae umpendaye Isaka. Basi.
Ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko.
Hey. Aha. Hey. Basi.
Imeisha hiyo.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii aya hukuiona Shehe Mazinge? Biblia inasema umchukue mwanawe umpendaye Isaka ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Shehe Mazinge, mambo mengine uwe unaangalia na kwingine, kwa sababu hata hivyo Biblia inasema nimelinganisha hili na hili ili kuitafuta jumla. Usiende katika aya moja tu ukakoma nayo, rudi kwenye maandiko usome vizuri ili uweze kuelewa. Na ninataka umma uliokuja hapa uweze kuelewa Biblia pamoja na vitabu vyote vyadhihirisha kwamba aliyekusudiwa kutolewa kafara ni Isaka na wala sio Ishmaeli. Bwana asifiwe.
Amen.
Huo ndio msingi wa aya na mada ya leo. Sio swala kwamba Ibrahimu alikuwa ana watoto wangapi, sio kwamba Ishmaeli kwamba hakuwa mtoto wa Isaka, no, isipokuwa